Bana, tarehe 27 ni siku ambayo msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alifanya show yake pale Kijitonyama kwenye viwanja vya Posta. Ilikuwa ni bonge moja la show, show ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana, na show ilikuwa ni ya siku mbili, ambapo siku ya kwanza msanii kutoka Afrika ya Kusini Cassper Nyovest alikuwepo pale na akakiwasha kinoma noma, lakini pia siku iliyofuata ndo siku ambayo Diamond alikuwepo pale kwa ajili ya kumalizia ungo yake. Watu walikuwa wengi sana. Sasa moja ya kitu ambacho kilimake headline siku hiyo ni mara baada ya Diamond kumpandisha msichana ambaye aliwahi kudeti naye kipindi cha nyuma kabisa. Mrembo huyu anafahamika kwa jina la Sarah. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kumpandisha kwenye stage akakumbushia yote nyuma ambayo aliwahi kupitia na Sarah, na moja ya kitu ambacho alikisema Diamond Platnumz kuwa Sarah ndo mwanamke ambaye alimuumiza sana kwa kipindi kile, lakini pia alisema Sarah ndio sababu yeye kuandika nyimbo au wimbo wa Nenda Kamwambie. Huu ndio wimbo wa kwanza kabisa wa msanii huyu Diamond Platnumz, wimbo ambao ulifanya vizuri, lakini pia wimbo ambao ulimtambulisha kwa watu wengi Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Sasa mambo hayakuwa mazuri kwa upande mwingine, hapa nikizungumzia upande wa Zuchu. Zuchu alikuja kwenye Insta story yake akaandika, lakini pia nikaja nikaona post ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, naye aliandika ujumbe mrefu kidizani kama kumbembeleza Zuchu arudi nyumbani. Hii ikiwa ina maana kuwa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond alikasirika mara baada ya kitendo ambacho Diamond alikifanya kwenye show ile ya kumpandisha ex wake, kumkumbatia, lakini pia na kuweka wazi kwa Watanzania kuwa mrembo huyo ndio alikuwa sababu yeye kuandika wimbo wa Nenda Kamwambie. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Esma Platnumz, yeye aliandika na kusema kuwa wifi ambaye ni Zuchu, mbona tumeshaweka sawa haya mambo eh? Yaani mimi kuondoka tu umenigeuka, umechukua mabegi yako na umeamua kuondoka. Hii ina maana kuwa Zuchu mara baada ya kile kitendo au mara baada ya kubembelezwa na Esma alimkubalia, lakini mara baada ya Esma kuondoka akachukua mabegi yake, yani kila kitu chake na kuamsha nyumbani ambapo anakaa na Diamond Platnumz. Sasa hiyo kaa imepita pakaa kimya, lakini pia kabla hiyo Diamond alipost tena kupitia no, siku ya show Diamond alizungumza kwamba ameondoka nyumbani, yani siku ile ya show, na kabla hata hajampandisha huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Sarah kwenye stage alisema, jamani, nimeondoka nyumbani lakini nimeacha mahusiano yangu hayako sawa. Sasa sijajua kama Zuchu ataniacha au tutaendelea. Lakini ikaja hiyo scenario nyingine yeye kumpandisha Sarah, ndo mambo yakazidi kuwa ya moto zaidi, kupelekea mpaka Zuhura ama Zuchu kukasirika na kuondoka nyumbani. Sasa kupitia kwenye Insta story ya msanii huyu Zuchu ameandika ujumbe mrefu sana kuonyeshwa kuchoshwa na matendo ya Diamond Platnumz, kuonyeshwa kuchukizwa na wale ambao wanamsifia hata kama sifa hizo hazimuhusu au haziendani na kile ambacho yeye labda anakifanya. Kupitia Insta story yake Zuchu ameandika ujumbe huu hapa, na Insta story yake Zuchu ameandika, mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpamba bosi, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza pia kupata ukweli wa mambo mkabalance story zenu. This is exactly why I left. Unachoka tu kuwa na ye ndo anayetumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanamke wake ndo kanyagio la kila aliyemzunguka. Akiamua tu basi yeye ungana na hao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ilhali umekaa kima and all you do is swallow. I try to be the good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka niwe mabegi juu, niwe nini, mbona hamkai kusema sababu zake? Anayesababisha mtu you want to leave baby mamas wakiamka na hasira waje na yao watakutupia attitude zao kwa Zuchu. Maex nisowajua content yao mnapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu ashirikiani nao wakikaa na huyo mwanamke mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu.
I'm done. Sasa kwa jinsi ambavyo nimeelewa huu ujumbe, nadhani hata wewe hapo umeusoma vizuri, japo Zuchu kama ameandika kwa kuchapia chapia fulani hivi, lakini mimi nimemuelewa. Nadhani Zuchu amechoka kwa yale matendo ambayo Diamond Platnumz anayafanya. Unajua kuna vitu unavifanya alafu mtu ambaye anakuja kutupiwa lawama ni mtu mwingine. Mfano kama kwenye haya ambayo Diamond anayafanya, lawama anakuja anazipata Zuchu. Imagine huyu Sarah amefanya interview pale Wasafi, lakini Sarah huyu amezungumzia mahusiano ya Diamond, na alipoulizwa kuhusiana na mahusiano ya Diamond akasema kuwa kwenye mahusiano ya watu, kwenye mahusiano ya Diamond kati ya wanawake ambao amesha kudate naye, yeye alitamani Diamond amuoe Wema Sepetu. You see, unaona ni kiasi gani kama Zuchu anakuwa disrespected, anadharauliwa kwenye haya mambo. Sijui unanielewa. Lakini pia kwa hiki ambacho Zuchu amekiandika, mimi naelewa kila sentensi ambayo yeye ameisema. Unajua wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kuwaheshimu wanawake. Wanawake wanasemaga they're weak, lakini I don't believe if they're weak. Mimi naamini ni kwamba kuna zile tu vitu waga wanawahi kuchoka. Yaani mwanamke ukimwonyesha respect kwa mara ya kwanza, mara ya pili, basi anakuchoka na anatemana na wewe na vitu kama hivyo. So kwa hili ambalo mimi naliona kama Diamond kweli amezingua. Hakupaswa labda kumpandisha yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke amezalisha content ya yeye kwenda kuongea kwenye mitandao, na kwenye mitandao anaenda anamuongelea Zuhura vibaya, Zuchu, kwa sababu kama mtu anasema kwenye mahusiano ya wanawake ambao umewahi kudate nao, mimi mwanamke ambaye namkubali, ambaye nilitamani Diamond amuoe ni Wema Sepetu. Hiyo ina maana gani? Unadhani Zuchu yeye anajisikiaje? So kwenye hili kama kweli Zuchu ameamua kuondoka, of course she is right, lakini Diamond inapaswa amuombe samahani kwa sababu yule ni mpenzi wake na inabidi hamuheshimu kama mpenzi wake. Wewe unafikiria nini? Hebu dondosha komenti yako hapo chini na uniambie.